Mtazamaji wa Final TV, kama unavyoona, kikosi maalum cha uokoaji kimefika kwa ajili ya kuweza kutatua hili tatizo. Sasa tunakwenda ndani kuona ni jinsi gani ambavyo zoezi hili linaweza kwenda kuendelea.
Hata pingu hana. Anayekuwa anataka awe na pingu tahadhari. Wewe unakwenda
Mtazamaji wa Final TV, hali ndio kama hivyo unavyoiona. Mtu ambaye alikuwa amepanda kwenye paa la msikiti ameshushwa na sasa anapelekwa pamoja na polisi ama kikosi maalum cha uokoaji ambacho wamefanikisha zoezi hili la kumshusha mtu huyo, na sasa wanampeleka kwa ajili ya taratibu nyingine Za kisheria ama za kiusalama zaidi. Na mtazamaji wa Final TV, kutokana na taharuki ambayo iliweza kutokea hapa katika msikiti huu, nimepata wasaa kukutana na imamu wa msikiti huu, ana machache ya kutueleza kulingana na hali ambavyo ilikuwepo. Habari yako Sheikh?
Nzuri, labda wewe.
Labda unafahamika kama imamu gani ama Sheikh nani?
Naitwa Sheikh Rashidi Omari Chimbwanda.
Tuko tunaomba utuelezee kuhusiana na taharuki ama tukio ambalo limetokea katika msikiti wako hapa. Wewe hii taarifa umeipokeaje ama hili tukio wewe umelionaje?
Ni taharuki kubwa ambayo nilikuwa sipo kwenye tukio, lakini nilipokea simu kwamba huku msikitini kuna mtu kapanda juu ya paa na hatujui kapanda vipi, na mazingira ya msikiti hayaonyeshi namna ya mtu kupanda kirahisi. Kwa hiyo ilibidi nifike kwenye tukio na kweli nikashuhudia kwa macho yangu. Hatimaye zilichukuliwa hatua ya kuwapigia watu wa usalama na kisha kuwasiliana na watu wa fire, lakini watu ni wengi sana. Kwa hiyo jitihada zimefanyika na tukaweza kumwokoa kwa amani na salama.
Wakati tupo nje kidogo tulisikia watu wengine wakimzungumzia, wengine wakisema kwamba ana matatizo ya akili, wengine wakisema ni mwizi, na wakiunganisha matukio kwamba hapa kulikuwa kuna vifaa ama vitu vilikuwa vikiibiwa hapa msikitini na msikiti kama msikiti ukafanya kisomo. Kwa hiyo wanaunganisha matukio na tukio la huyu kijana. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Msikiti kama msikiti hatujafanya kisomo chochote kwa ajili ya vitu vilivyoibiwa. Ila kuibiwa msikitini kweli viatu waumini wanaibiwa kila awamu na baadhi ya vitu vingine, lakini sisi kama sisi hatujafanya kisomo chochote.
Ulivyopewa taarifa ya huyu kijana, inasemekana kwamba alikuwepo hapa kabla hajapanda juu katika salati magharibi. Je, hii taarifa nimeisikia, je, unaweza kututhibitishia kwamba ni kweli kijana alikuwepo ama alionekana kwa mujibu jinsi ulivyoambiwa?
Na mimi nimesikia, lakini bado sijakutana nao wakanithibitishia ilikuwaje, kwa sababu nimefika na nikakuta hali ya taharuki. Kwa hiyo ni maneno ambayo nami nimeyasikia kwa watu.
Asante, nashukuru.
Asante.
Na mtazamaji wa Final TV, nipo na shuhuda ama mwenyeji wa eneo hili, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushuhudia tukio hili. Tusikie maoni yake, anazungumzaje tukio hili. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, waitwa nani ndugu?
Kwa jina naitwa Shabani Yahya.
Ukiwa kama mkazi wa eneo hili na tukio hili ambalo limetokea hapa, unaweza kulizungumzia vipi labda?
Kwanza kwa tukio hili yani haijawahi kutokea, ndio mara kwanza linatokea. Kwanza huyo mwanaume alipopanda pale juu hajulikani kapanda vipi. Umeona bwana, kuanzia saa 1 kakaa juu kwenye paa. Ya, sasa hivi saa 4 ndio maaskari wamekuja sasa hivi ndio wamekuja kumtoa hapo juu.
Wewe kwa jinsi unavyoona, unadhani ni kitu gani hasa kimemsababisha yeye kwenda kupaa ama kupanda juu ya paa la msikiti?
Huyo bwana anavyoonekana kwa nia yake, huyo ni mwizi, wala sio tuseme, wala yani sio mchawi, sio mwanga, ila huyo mwizi. Inaonekana kazi hizi yani ni mzoefu katika shughuli hizi.
Sasa mwizi anakuja kuiba saa moja shehe.
Wanakuja. Wewe umemwona kwanza mtu mwenyewe si alivyo?
Kwa nini amepanda juu kabisa kule? Kwa nini amepanda juu ya paa kabisa kama ni mwizi?
Yule bwana kapanda juu kwa sababu hapo juu hawezi kupanda mtu yoyote. Ndio maana yeye mzoefu kapanda kule juu, na maana kwa watu wa kawaida kwa hapa kwa eneo hili yani hamna mtu ambaye angeweza kumpandisha kule juu au kwenda kumtoa kule juu tofauti na watu wengine.
Kwa jinsi ulivyomuona baada ya kushushwa, ulivyomuona, je, naye ni raia wa eneo hili ama ni mgeni?
Yule bwana sio mkazi wa eneo hili la Yombo kwa Limboa. Yule ni mgeni, yani kwa hapa ndo mara ya kwanza anafika.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Final TV, nikiripoti kutoka maeneo haya ya Yombo kwa Limboa ambapo kulitokea taharuki ya kijana ambaye alipanda kwenye paa la msikiti, lakini jitihada za jeshi la uokoaji limefanikiwa kumshusha kijana huyo. Mimi naitwa DR7 Daudi R Kilo ndo jina la kwenye ID. Nikusihi tu usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Final TV. Pia usiache kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii iwe Instagram, Facebook na Twitter. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.